Ni mwaka mmoja sasa tangu shambulizi la kigaidi katika eneo la 14 Riverside kutokea, huku waathiriwa wa shambulizi hilo wakikumbuka siku ambayo ilibadilisha maisha yao baada ya magaidi kuvamia eneo hilo na kuua watu 21 na kuwajeruhi wengine. Familia moja katika mtaa wa Tena hapa jijini Nairobi inaomboleza kifo cha mpendwa wao aliyefariki siku 12 zilizopita baada ya kuuguza majeraha ya risasi kwa muda wa mwaka mmoja.
Ewe Bwana
Waombolezaji katika nyumba ya Bernard Kisanya,
zaidi yale mawingu.
jamaa na marafiki wakiandaa ibada kwa ukumbusho wa marehemu Noel Kidaliza aliyefariki tarehe 2 mwezi huu baada ya kuuguza majeraha ya risasi aliyoyapata kufuatia shambulizi lililotokea katika majengo ya Dusit D2 tarehe 15 mwezi wa Januari mwaka jana. Kidaliza alikuwa akihudumu kama muuguzi katika hoteli ya Dusit D2 wakati magaidi walipotekeleza shambulizi na kupelekea kufariki kwa watu 21.
There was breaking news. So I had to call her, but I was not getting through. So I tried to call my sons. One of them told me that he was in Westlands, but he was going there. So when he went there, he told me they are saying this, there was a nurse who was shot, but she has been taken to hospital. So we didn't know which hospital.
Safari ya matibabu ikaanza, kwani mkewe aliyekuwa amepigwa risasi 5 alisalia hospitalini kwa muda wa miezi 3 na kuruhusiwa kwenda nyumbani,
We used to go for clinics twice in a week, twice in a week. So she was improving. But eventually, she lost her appetite. She could not eat. She was losing weight. She was feeling bad.
hali ambayo mumewe anasema huenda ilichangiwa na majeraha aliyoyapata, kwani alipigwa risasi 3 tumboni na 2 kwenye mkono, zikiathiri pakubwa matumbo yake na kupelekea kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Then she told me, you have tried, you have tried, you have. But I know, I think I will not make it.
Kidaliza akiwaacha nyuma wanawe watatu ambao wawili wakiwa wamekamilisha masomo yao.
She had very many traits: loving, caring, motherly. It's been tough on her. It's been tough on us. It's been tough on her parents. It's been tough on everyone.
Kidaliza akiwa tu mmoja wa waathiriwa ambao licha ya kuishi na makovu na hata kupoteza maisha, serikali haijaweza kuwasaidia kwa lolote.
We have gone through hell. And we don't want it to happen to anybody else.
Marehemu atazikwa siku ya Jumamosi katika kaunti ya Nandi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.